Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Wema Sepetu, na tumejionea watu mbalimbali kupitia Instagram wakichukua muda wao na kumuishi na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Wema Sepetu. Na kwenye maisha ya kawaida hakuna penzi ambalo linakuwa na uzito sana kama penzi la kwanza. Na of course tunajua kabisa Diamond Platnumz penzi lake la kwanza ambalo lilikuwa ni penzi maarufu la kwanza ilikuwa ni yeye pamoja na Wema Sepetu. Watu wengi sana walipenda couple ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, na mpaka kesho wanatamani iweze katokea kama ngekewa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu waweze kurudiana na waanzishe familia kwa pamoja kabisa. Na inasemekana sababu kubwa ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz kutokuwa na Wema Sepetu, na baadhi ya watu wanasema huenda ni kwa sababu Wema Sepetu hana uwezo wa kuzaa, lakini angekuwa na uwezo wa kuzaa na angempatia Diamond Platnumz mtoto, basi ingekuwa ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kuanzisha maisha ya mke na mume. Lakini kwa bahati mbaya wakaachana na msanii Diamond Platnumz akampata Zari the Boss Lady, maisha yakaendelea hivyo. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaongelewa mpaka sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri kabisa, wiki iliyopita kuna post ambayo Diamond Platnumz alipost kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii post ilikuwa ikielezea namna gani ambavyo amemisi na anatamani bado mapenzi ya Wema Sepetu. Kupitia Instagram alipata kuandika maneno mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu, na akasema kweli amemisi mapenzi ya aina ile. Hii iliashiria kwamba huenda bado Diamond Platnumz ana hisia kubwa kabisa kwa Wema Sepetu na anatamani siku moja waweze kurudiana. Sasa jana ndio ilikuwa birthday ya Wema Sepetu, na watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona Diamond Platnumz atafanya nini, Diamond Platnumz atamsurprise Wema Sepetu na nini. Of course kuna story nyingine ambayo iliweza kuenea siku ya jana kuhusiana na Diamond Platnumz kumnunulia mrembo zawadi ya gari. Huyu ni mrembo ambaye alipostiwa na Diamond Platnumz kama mwezi mmoja uliopita kupitia Insta story yake, na watu wengi wakahisi kwamba huenda ndio mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hatujajua kuna uhusiano gani kati ya Diamond Platnumz na huyu mrembo, na hivyo Diamond Platnumz alimnunulia gari. Hivyo watu wakahisi sasa kama Diamond Platnumz alimnunulia gari huyu mrembo na hatumjui ni nani, basi atafanya surprise gani kwa Wema Sepetu, kama ambavyo tunajua ukaribu wao na upendo wa Wema Sepetu na Diamond Platnumz ulivyo mkubwa kabisa. Basi tukawa tunasubiri kwa hamu sana. Basi kuanzia asubuhi watu walikuwa wanapitia ukurasa wa Diamond Platnumz wa Instagram kuona ameposti nini, lakini masaa yakazidi kwenda tu na Diamond Platnumz hakuposti lolote, na mpaka usiku umeingia Diamond Platnumz hakuposti lolote. Hili jambo limezidi kushangaza watu wengi sana, kwa sababu kupitia Instagram mashabiki wengi walisema sisi tunasubiri kuona Mtandale ataposti nini kuhusiana na wewe, na kama sio kuposti atafanya nini jambo la surprise kabisa kwenye birthday yako, kwa sababu ni mtu ambaye anakukubali, ni mtu ambaye anakupenda. Mashabiki wengi walikuwa wanamwambia hivyo Wema Sepetu, lakini hadi siku ya birthday imeisha, Diamond Platnumz hajafanya lolote kwa Wema Sepetu. Huenda alimtumia DM, lakini ndo hivyo, mpaka sasa hakuna posti wala hakuna jambo lolote ambalo Diamond Platnumz amelifanya special kabisa kwa Wema Sepetu, na hii imeuzi mashabiki wengi sana kwa sababu walikuwa wanasubiri kwa hamu, lakini mwishoni hatujaambulia lolote. Lakini ukiachana na msanii Diamond Platnumz kufanya lolote, kwa bahati nzuri baadhi ya watu kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz walimposti Wema Sepetu na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Huyu ni Romy Jones, kupitia Instagram yake alimposti Wema Sepetu, ilikuwa ni picha zamani kidogo, na akasema happy birthday Wema Sepetu, wewe ni kati ya wanawake ambao wana matukio makubwa sana East Africa, wanawake wenye matukio mengi sana East Africa. Lakini pia sio Romy Jones peke yake, na Esma Platnumz kupitia Instagram yake aliweza kuandika maneno kadha wa kadha akimuishi na kumtakia heri Ya siku ya kuzaliwa Wema Sepetu. Basi hao ndio watu wawili tu kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, na pia kuna Ricardo Momo naye pia aliweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Wema Sepetu. Ni watu watatu tu kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz ambao waliweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz, lakini Wema Sepetu, lakini Diamond Platnumz mwenyewe hakuweza kumtakia Wema Sepetu heri ya siku ya kuzaliwa. Haya ni mambo ambayo yanaongelewa sana. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako na mtazamo wako. Unahisi kuna nini kati haswa ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu? Unahisi ni kwa nini Diamond hakupendelea kumuishi Wema Sepetu heri ya siku ya kuzaliwa? Hapo chini andika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakuletea hapa kila kukicha. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali, kaa na sisi.